Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Sasa leo hii tutaangalia ni vyakula gani ambavyo huruhusiwi kumpa kuku, kwa sababu vyakula hivi vinaweza kumpelekea madhara ya moja kwa moja kwenye mwili wake na kwenye afya yake kwa ujumla, lakini pia vinaweza vikaleta athari kwenye matokeo ambayo unayatarajia kuku wako akupe, kama ni nyama au ni mayai. Kwa sababu kuna baadhi ya vyakula huwa vinakuwa na sumu na wakati mwingine kuna baadhi ya vyakula vinakuwa na bakteria ambao ni hatari sana kwenye mwili wa kuku au kwenye maendeleo ya kuku wako. Pia nipende kuwakumbusha sisi kama KingoFarm tuna kundi letu la mafunzo ya ufugaji ambapo yanafundisha uleaji wa vifaranga kuanzia siku ya kwanza mpaka atakapotimiza miezi miwili, lakini pia tunafundisha kuhusu kuku wakubwa wenye miezi miwili na kuendelea mpaka miezi 4. Na pia ukiwa mwanafamilia wa hili kundi utakuwa unaruhusiwa tu kuuliza swali lolote linalohusiana na ufugaji muda wowote na utajibiwa hapo hapo. Na gharama ya kundi hili ni shilingi 5,000. Lakini pia huduma nyingine tulionayo, tuna kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji ikiwemo uleaji wa vifaranga, vyakula vya kumpa kuku kuanzia siku ya kwanza mpaka anapokuwa mkubwa, magonjwa na tiba mbalimbali zikiwemo tiba za asili na tiba za dukani. Kitabu hiki utakipata kwa kulipia shilingi 10,000 na tutakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Na kitu kingine, sisi KingoFarm tuna formula zetu ambazo hata sisi hapa shambani kwetu tunazitumia. Hizi ni formula za utengenezaji wa chakula kwa kuku ambao wanakuwa, lakini na pia kwa wale kuku ambao wanataga. Kama una changamoto hizo, kuku wako ukuaji wao unasuasua au utagaji wao haukuridhishi, basi sisi tuna formula nzuri ambazo zinaweza kukusaidia na kukupa matokeo mazuri. Bei ya hizi formula ni kila formula inalipiwa kwa shilingi 5,000. Sasa tuendelee na somo letu la leo ambalo tunaangalia ni vyakula gani ambavyo hushauriwi kumpa kuku wako kwa sababu vina madhara ya moja kwa moja. Sasa tukirudi kwenye somo letu la jana, tuliangalia namna ambavyo unaweza kupunguza gharama za chakula kwa kuku wako kwa kuwapa chakula cha ziada ambacho kina virutubisho muhimu kwa kuku wako. Ambapo hiki kitu tuliangalia kuwa hivi vyakula vya ziada ambavyo vina virutubisho muhimu vinaweza kukupunguzia 30% ya chakula cha kuku wako kila siku. Kwa hiyo kwenye hivi vyakula vya ziada tutaangalia sasa ni vyakula gani ambavyo hutakiwi kabisa kumpa kuku, hata kama ni chakula cha ziada, lakini hutakiwi kumpa kuku kwa sababu kitampelekea madhara ya moja kwa moja. Japo kuna vyakula vingine vya ziada ni vizuri wala havina tatizo. Sasa ninaomba wafuatiliaji wa KingoFarm tusikilize mpaka mwisho ili tuweze kujua ni chakula gani unatakiwa kumpa kuku na chakula gani hutakiwi kumpa kuku. Hapa nisisitize jamani, naomba tusikilizane mpaka mwisho ili tusifanye makosa kwenye ufugaji wetu. Sasa hapa tunaposema vyakula ambavyo hushauriwi kumpa kuku, tunaangalia je, kwenye chakula hicho kuna kitu gani? Kuna baadhi ya vyakula vina sumu, lakini kuna baadhi ya vyakula pia vina bakteria ambao huwa wanasababisha magonjwa. Na kuna baadhi ya vyakula vina concentration kubwa ya kitu fulani ambacho kama kitazidi sana kwenye mwili wa kuku, basi huwa inampelekea madhara ya ukuaji au ya utagaji, vitu kama hivyo.
Hii hapa imeandikwa infection bronchial bronchiectasis yanahusika na masuala ya upumuaji.
Kwanza kabisa kuku wako hushauriwi kumpa vyakula ambavyo vimeoza na pia vyakula ambavyo vimechacha.
Hii hapa kutumia vyakukia hivi sio mwili
Hivi ni vile vyakula ambavyo hata wewe binadamu huwezi kuvila. Kuna vyakula vingine hata wewe binadamu huwezi kuvila. Unakuta labda ni papai, lakini lile papai limeoza. Yaani vile vitu ambavyo vimeoza huwa wanakuwa na vimelea wa magonjwa mle kwenye kile kitu ambacho kimeoza. Kwa hiyo ukiona kabisa hiki chakula ndiyo ni chakula cha ziada au ni chakula tu cha kawaida ambacho unampa kuku kila siku, lakini kimeoza, basi usimpe kuku wako, kwa sababu chakula ambacho kinaweza kumdhuru binadamu hata kuku kinaweza kikamdhuru. Na pia chakula ambacho kimechacha. Chakula ambacho kimechacha mara nyingi huwa kinakuwa na bakteria ambao wanasababisha magonjwa. Kwa hiyo kama utampa kuku wako, basi ujue kabisa utakuwa umemsababishia magonjwa kwenye mwili wake. Kama ilivyo kwako ambavyo wewe huwezi kula chakula ambacho kimechacha kwa sababu unaweza ukaumwa tumbo. Na hata kwa kuku ni hivyo hivyo. Kama utampa chakula kilichooza au chakula kilichochacha, basi utampelekea magonjwa mbalimbali kama ya miharo, matumbo, ambayo ni hatari sana kwenye ukuaji wa mwili wake kuku.
Mimi ni vitafunwa.
Kwa hiyo kama huwa unatengeneza wewe mwenyewe chakula, basi unashauriwa chakula ukishakitengeneza kwenye mchanganyo wako wa formula yako ambayo wewe unaitumia, basi ukianike vizuri kikauke. Lakini pia tunashauri utumie vitu kama mkaa kwa ajili ya kuua bakteria ambao wapo kwenye kile chakula, labda mashineni pumba ilikanyagwa au mashudu yalikanyagwa au alizeti labda kuna bakteria waliingia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale huwa tunashauri mtu atumie vitu kama mkaa, atumie toxin binder, atumie mycobind au iron sulfate kwa sababu ya kuitokomeza hiyo sumu pamoja na bakteria. Na kwenye swala ya vyakula vilivyooza, basi hatushauriwi kabisa kumpa kuku vyakula vilivyooza kwa sababu ya umuhimu wa afya yake. Lakini chakula kingine ambacho ushauriwi kumpa kuku wako ni hivi vyakula vyenye asili ya mafuta mengi. Kwa mfano, mtu anaweza akampa kuku wake mashudu tu bila kuchanganya na kitu chochote kile. Hii haishauriwi kwa sababu kuku utawajaza mafuta mengi na mwisho wake ataenda kuwa na athari kwa hasa kwa yule kuku ambaye anataga. Atashindwa kutaga vizuri na hautayapata yale matokeo ambayo wewe unayatarajia. Na pia ni vyakula ambavyo vina sukari nyingi, hatushauriwi kuwapa kuku. Na pia ni vyakula ambavyo vina chumvi nyingi. Yaani chumvi, kuku anahitaji chumvi na sukari, lakini ni kwa kiwango maalumu. Kuna kiwango ambacho yeye anahitaji. Ukizidisha vitu hivi, chumvi, sukari pamoja na mafuta, huwa unampelekea kuku awe anaharisha sana, na kuwa ni kuku ambaye anahara, yani haponi kuhara. Utakuwa ukimtibu miharo lakini unakuta haponi kuhara. Ujue kabisa chakula kile unachompa huenda kimezidi chumvi au kimezidi sukari au kimezidi mafuta. Hiyo hapo utatakiwa kuwa makini hata pale ambapo unampa chakula cha ziada kuku wako. Hakikisha hiki chakula cha ziada ambacho ninampa basi hakina chumvi nyingi au hakina mafuta mengi au hakina sukari nyingi. Kitu kingine ni vitunguu maji. Vitunguu maji unatakiwa kumpa kuku. Kwa mfano, kwa yule kuku ambaye huwa na mafua, sisi hapa shambani kwetu tiba yake huwa tunaweka kitunguu maji, kitunguu saumu na tangawizi kwa muda wa siku 2 tu, na kuku huwa anapona. Sasa hapa ninapozungumzia kitunguu maji ni pale ambapo unakuwa una yale mazoea ya kumpa kitunguu maji mara kwa mara. Yaani ukiwa umemzoesha kuku wako mara kwa mara unampa kitunguu maji, itamletea athari kubwa sana, kwa sababu kitunguu maji huwa kinapelekea upungufu wa damu. Kwa kama kuku wako atakuwa na huo upungufu wa damu, itamletea shida kwenye ukuaji wake na inaweza ikampelekea akafa huyu kuku. Kwa hiyo kitunguu kama utakitumia hiki kitunguu maji, basi hakikisha ni kwa muda mfupi sana. Yaani kwa mfano sisi ikitokea kuku wetu wana mafua, kwa tiba ya asili huwa tunakitumia kitunguu maji, lakini ni ndani ya siku 2 tu na baadaye huwa tunaacha. Hiyo hapa tunashauriwa tusiwe na mazoea ya kuwapa kuku wetu vitunguu maji kwa sababu vina athari kama hiyo ya kupelekea upungufu wa damu. Na kitu kingine ni nyanya. Nyanya mara nyingi huwa inakuwa na hawa vimelea wa magonjwa ambao huwa wanasababisha typhoid. Kwa hiyo hata kwa kuku ukiwa unamzoesha kumpa nyanya, kuna siku utawakuta kuku wao wanaumwa typhoid ambao itakuwa haiponeki. Yaani kila ukijaribu kuwapa dawa, kila ukijaribu kuwatibia hawaponi. Ila tatizo unakuta ni wewe una mazoea ya kuwapa nyanya, hasa hasa haya maganda ya nyanya. Kwa hiyo maganda ya nyanya, napenda kuwashauri wafugaji wenzangu tusipende sana kuwapa kuku kama chakula cha ziada au tusiwawekee kabisa. Tutafute vyakula vingine vya ziada tuwape, kwa sababu mle kwenye maganda ya nyanya mara nyingi huwa kunakuwa kuna hawa vimelea wa magonjwa ambao wanaweza kusababisha homa ya matumbo pamoja na typhoid. Na kitu kingine hapa ni matunda mabichi. Matunda mabichi huwa yanakuwa yana uchachu. Kwa hiyo vitu ambavyo vina hii asili ya uchachu mara nyingi huwa vinakuwa na asidi nyingi. Kwa hiyo hivi vyakula hatushauriwi kuwapa kuku kwa sababu sasa kwa yule kuku anayetaga huwa vinampelekea astage vizuri. Vyakula hivi vyenye uchachu ni kama haya matunda mabichi, kama maembe mabichi, ndizi mbichi, hasa hasa yale maganda yake, na vyakula vingine ambavyo ukila unaona kuna uchachu kama limau. Vyakula hivi tusipende sana kuwapa kuku kwa sababu kwa yule kuku ambaye anataga huwa vinampelekea ashindwe kutaga vizuri kwa sababu atakuwa na asidi nyingi sana. Lakini kitu kingine ni mbegu pamoja na maganda ya maparachichi. Tunda hili la parachichi ndani mle kuna mbegu. Ile mbegu yake ina ili kama ganda fulani kwenye mle kwenye mbegu ambalo huwa ile ganda ni sumu kwa kuku.
Kuku hatushauri ale kile kitu, akila huwa inampelekea shida kwenye mwili wake. Na hata lile ganda lenyewe la parachichi huwa linakuwa lina shida kwa kuku. Ila kama utachukua lile parachichi ambalo halijaoza liko vizuri, utamtolea lile parachichi zuri kabisa la ndani kama ambalo binadamu anakula, ukimpa kunakuwa hakuna madhara. Ila kama utampa ganda lake au ile mbegu yake, huwa inakuwa ina madhara ya moja kwa moja kwa kuku wako. Na kitu kingine ni hizi mbegu za epo. Mbegu za epo ni sumu. Kwa hiyo kama kuku wako utataka kumpa epo, basi hakikisha utampa yale maganda ya epo na epo lenyewe, ila zile mbegu zake usimpe kuku. Huwa inampelekea madhara ya moja kwa moja kwa sababu hizi mbegu zina sumu ambayo inaweza kumuathiri kuku. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo hatutakiwi kuwapa kuku. Tunatakiwa kuwa makini sana tunapowalisha kuku wetu vitu ambavyo nimevitaja. Japokuwa vipo vingi, lakini kwa leo tutaishia kuviangalia hivyo. Niwakumbushe tu tuwe makini tunapowalisha kuku, kama ni chakula kikuu yani ambacho umewaandalia au chakula cha ziada. Tuzingatie vitu vingi sana, kwa sababu kama utakosea hapa unaweza kupelekea madhara ya moja kwa moja kwa kuku wako na usipate faida. Japokuwa ulikuwa kwenye harakati za kupunguza gharama, lakini ukajikuta ndio umeingia kwenye hasara zaidi. Asanteni kwa kuendelea kutusikiliza. Niwakumbushe kusubscribe kwa wale ambao bado hawajasubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuendelee kujifunza zaidi. Na kwa wale ambao watakuwa wanahitaji huduma zetu, basi watachukua namba hapo kwenye video na watatutafuta moja kwa moja, aidha kwa kutupigia au kwa kututumia ujumbe WhatsApp. Basi tukiona tutaweza kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza kuwasikiliza na kuwasaidia shida yao. Lakini hapa nikumbushe kwenye changamoto, kwenye swala unapokuwa na changamoto binafsi za ufugaji, basi ningependa kuwashauri uingie kwenye kundi la mafunzo ili iwe rahisi sisi kukuhudumia, na sio ukapiga tu simu ukaanza kunielekeza changamoto zako zote nikakutatulia. Hiyo inakuwa haiko vizuri. Ila kama utakuwa kwenye kundi la mafunzo, basi nitaweza kukusikiliza na kukusaidia.